Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma habbibil imana fi qulubina wa zayyinhu fi qulubina ya arhamar rahimin. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Africa TV2, tukiwa tunazungumza mada hii muhimu kabisa katika kipindi chetu hiki cha aqida yenye anwani al-iman yudhi'u huwa nuru alladhi yudhi'u alhayata, imani ndio nuru ambayo inaangaza maisha. Leo hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaingia katika kipengele muhimu hasa, na ndio malengo yetu makubwa katika kipindi chetu hiki, kwa maana kwamba katika mfululizo huu tunaozungumzia iman, tumeanza kutangulia kueleza nini hasa iman na vipengele vyake vile muhimu, kwamba imani inakusanya vitu vitatu: itikadi katika moyo, matamshi katika ulimi na matendo ya viungo vyetu. Tukaelezea inapungua na inazidi. Sasa tunataka tuingie katika nguzo za imani. Hili ni jambo muhimu sana, na leo tutaanza nguzo ya kwanza katika nguzo za imani sita. Nguzo za imani ambazo ni sita: kumwamini Allah, antumina billah, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, khairi na shari. Leo tunaanza na nguzo muhimu sana katika nguzo za imani, na ndio ni ya kwanza kabisa aliyotaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri, hadithi ya Jibril, nguzo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue ni mambo gani ambayo yanaambatana na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana isiwe watu wanasema tunamwamini Allah kimazoea tu. Lazima tumwamini Allah kwa mujibu wa mafundisho aliyofundisha yeye Allah na aliyofundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa mujibu wa wema wetu waliotangulia wametufundisha vipi kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika kipengele cha kwanza, nini hasa maana ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, watu wanaofuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa ni watu wenye kujikusanya katika kufuata mafundisho hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-iman billah, maana yake kumwamini Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika iman, al-iqraru al-jazim, wanasema namna hiyo, ni kukiri pasi na mashaka, kuamini bila mashaka yoyote, biwujudillah, kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Nukta la kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mlezi wetu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mlezi wetu. Uluhiyatihi, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Asmaihi wa sifatihi, kuamini majina yake yaliyokuwa mazuri na sifa zake zilizokuwa mzuri. Hivi vipengele vitatu inatakiwa tasdiqan bilqalbi wa qawlan billisani wa amalan biljawarih. Takiwa mtu avisadiki na aviamini kwenye moyo wake na avitamke kwa ulimi wake, na hivyo hivyo avifanyie kazi kwa vitendo vyake. Allah yupo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rabb, na hiyo anasema kwamba ni tauhidu rububia, kukiri tauhidi ya umalezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia kuamini tauhidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tauhidi ya majina yake na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumza kipengele baada ya kipengele, kwamba kuna vipengele takriban vinne hapa. Kipengele cha kwanza katika hii kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nguzo ya kwanza katika nguzo za imani sita. Kipengele cha kwanza, al-imanu biwujudillah, kuamini kwamba Allah yupo. Allah yupo. Hili ni jambo muhimu sana. Na hapa kukiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala maujudun wujudan la shakka fihi, kwamba Allah yupo na kwamba hakuna mashaka kabisa. Usiwe na mashaka kabisa katika moyo wako katika jambo hilo. Na hili linathibitishwa na dalili za wazi katika Qur'ani tukufu, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema afillahi shakku fatiri samawati wal ardi, hivi kuna mashaka ya kuwepo Mwenyezi Mungu kweli? Unaweza ukaingia na mashaka kwamba Mungu yupo au hayupo. Huyo Mungu ambaye yupo ndiyo muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kisheria, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayothibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo aya nyingi ambazo zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Inna Allaha ala al-arshi istawa ni mfano pia kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi yake. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni dilala aqliya, dalili za kiakili, kuwepo kwa hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyeviumba hivi viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali? Hii mbingu na hii ardhi, nani aliumba? Wewe nani aliyekuumba? Miti, mito, nani aliifanya iwepo na aliyeumba? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana yuko aliyeviumba. Ndio maana wanazuoni wanasema al-ba'ratu yadullu ala al-ba'ir, al-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri wal-atharu yadullu ala al-masiri. Kila unapoona kwamba kuna kinyesi cha ngamia mathalan, inaonyesha kwamba hapo kuna ngamia, na unapoona kwamba kuna athari ya unyayo, inaonyesha kwamba kuna kitu kimepita. Sasa akasema hivi, kuwe na mbingu na ardhi, alafu kusiwe na yule aliyeumba hiyo mbingu na ardhi, jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo Allah yupo. Hili ni jambo la kwanza, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Unaposema kwamba namwamini Allah, basi unaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kipengele cha pili ni kuamini rububiyatihi, kwamba yeye Allah ndiye mlezi. Na maana rububia, ukisikia kwamba Allah ni mlezi, kuamini ulezi wake, kwamba yeye Allah ndiye muumba, aliyeniumba mimi na akakuumba wewe na akaumba kila kitu unachokiona. Yeye Allah ndio Raziq, ile alivyoviumba vile ndiye yeye Allah anavyoviruzuku. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni. Allah anasema sikuumba mimi majini na binadamu isipokuwa nimeomba waniabudu. Sitaki kwao chochote wala sitaki wanilishe. Dhul quwwati almatin.
Anzia hapo, inna Allah huwa razaq, na sauti inacheza kwenye mic yako.
Tayib. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye Ar-Razzaq, ndiye mwenye kutoa riziki sana, hachoki.
wala haishiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah ni mudabbir, ndiye mwenye kuendesha mambo yote, ndiye anayesababisha mambo yawepo na anayeendesha. Ukiona leo kuna joto, kesho kuna baridi, huku kuna joto, huku kuna baridi, huku kuna mvua, huku hakuna mvua, yule kazaliwa huku. Mambo yanakwenda. Nani ambaye anaendesha mambo haya? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio kukiri tauhidu ar-rububiyya. Na dalili ya haya kwamba ni kitu ambacho kinaingia katika imani, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini ulezi wake kwamba yeye ndio muumba, yeye ndio mwenye kutoa riziki, yeye ndio mwenye kuendesha mambo. Anasema Allah, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, katika Suratu Zumar aya 62. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu. Katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduk. Mwenyezi Mungu anaomba, mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah Subhanahu wa ta'ala kusema, e Mola wetu, wewe ndio Mola wetu mlezi, wewe ndiye Mola wetu mlezi, hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiye uliyetuumba na sisi ni waja wako. Kitu kipengele hiki muhimu sana kwamba kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, kuamini pia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mlezi. Kipengele cha tatu katika imanu billah, alimanu bi uluhiyatihi, kuamini uungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Ai anna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa wahdahu almustahiqu lilibada, kwamba Allah tu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, hakuna yoyote mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa Allah, apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili neno linakanusha kuwa kuna mwingine anayeabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana neno hili la ilaha illa Allah lina nafyun wa ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa na kuthibitisha kwamba anayepasa kuabudiwa pekee ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya.
Naam, ndugu mtazamaji, tunarejea tena. Tulikuwa tumesema kwamba kipengele cha tatu katika iman billah, al-imani bi uluhiyatihi, kuamini uungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii maana yake ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoabudu kitu kingine chochote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna dalili nyingi katika Qur'an. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msimshirikishe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Hii ni ipo katika Suratu An-Nisa aya ya 36. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Hadithi mashuhuri, hadithi ya Muadh bin Jabal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfahamisha haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo waja wake wanastahiki wamtekelezee, nayo ni haki ya kumwabudu, kutomshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Kipengele cha nne katika kipengele cha nguzo hii ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini majina yake na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nako ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahu sifat, lahu asma wa sifat al-ulya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina na sifa za hali ya juu, Sifa zilizokamilika, majina yaliyotukuka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina hayo ima Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha yeye mwenyewe au mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyathibitisha. Yani Allah akijiita jina fulani au akijisifu kwa sifa fulani, basi hilo ni jina tunalithibitisha sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na tunalikubali, na hiyo sifa tunaikubali. Na hivyo hivyo inawezekana mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taban kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwita Allah kwa majina fulani na akamsifu kwa sifa fulani. Hizo zote zimethibiti kwamba ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na ni majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hilo tunayathibitisha yale majina bila tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthilin. Mambo manne haya muhimu sana. Tunathibitisha majina ya Allah na sifa zake bila ya kuyakataa. Hii ina maana naam, bila ya kuyageuza tahrif, kuyapa maana nyingine, wala ta'tilin au kuyakataa, wala takyif au kuyapa aina fulani kwamba jina kwamba Allah yupo hivi, sifa hii ipo kadhaa, wala tamthilin, wala kuimathilisha na kitu chochote katika vyombo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuthibitisha kwamba Allah ana majina na ana sifa. Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Allah subhanahu wa ta'ala na majina iliyokamilika, mazuri yaliyokamilika, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina hayo. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo muttafaqun alayhi, inna lillahi tis'atan wa tis'una isman wa tis'ina isman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99 illa wahida, mia illa wahida. Mtume anasema hayo ni majina 100 isipokuwa moja, maana yake ni 99. Man ahsaha dakhala aljanna, yule ambaye atakayehifadhi na kuyajua vizuri haya na kuyatendea kazi, basi mtu huyu ataingia peponi. Hadithi hii ni muttafaqu alayhi. Kwa hiyo kuna majina ya Allah na kuna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunna wanathibitisha majina yake na sifa zake bila ya kufananisha, bila ya kubadilisha, bila ya kuatilisha, kwa maana kuacha yoyote katika majina hayo au kuleta mifano ya hayo majina kwamba yanafanana na kadhaa na kadhaa. Haya ni majina maalum yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah mutasifu bikulli kamal munazzahu an kulli naqs. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifika na ukamilifu wa kila kitu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na anaepukana mtume Allah subhanahu wa ta'ala na kila upungufu. Nukta muhimu ambayo tunaendelea nayo hivi sasa, ambayo ni nukta ya mwisho kabisa katika kipindi chetu hiki, ni ahamiyatul iman billah, umuhimu wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, al-imanu billahi huwa al-asasu alladhi tubna alayhi jami'ul a'mal. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndio msingi hasa unaojengeka kwa msingi huo matendo yote anayotenda mwanadamu. Matendo yote yanaanzia msingi wake na imani, nayo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi nguzo ambazo tunaziona ni sita: kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo inayobeba na ndio msingi wa yote ni kuamini yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndio sababu ya mafanikio ya katika dunia na akhera. Kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yamnahu alqalba tumanina, na upa moyo utulivu. Ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayeendesha mambo, basi kwa hakika utamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na utakuwa na utulivu wa hali ya juu, Kwamba hakuna kitakachokutisha, hakuna kitu kikubwa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inaupa moyo utulivu wa hali ya juu. Ndio maana Allah anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao walioamini na mioyo yao ikatulia ikapata utulivu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kitakachotia utulivu katika moyo ni kuamini kwamba Allah yupo, Allah yupo, na yeye ndiye ambaye anayestahiki kuabudiwa, na yeye ndiye ambaye ni mwenye kutoa riziki, si mtu mwingine bali ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaleta matunda mengine ya kwamba utakuwa unampenda na unamwogopa na unamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yako yote yatakuwa ni kwa Allah, na hofu yako itakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matarajio yako yatakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuruzuku, amekuumba, amekupa hali mzuri. Inawezekana akakupa mitihani, lakini mitihani pia ni katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao watakaovuka salama kwenye hiyo mitihani. Na pia unamuogopa yeye Allah kwa sababu ukiwa unamuogopa itakufanya usifanye maasi, usiwadhulumu watu, usiwe muongo, usifanye. Watu wengi wanafanya vurugu vurugu duniani hapa. Kwa nini? Kwa sababu hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana hofu na Mwenyezi Mungu katika mioyo yao. Lakini utataraji mambo mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote unayapata katika masala ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-imanu billah yaqi al-insana min al-inhirafati al-fikriya wal-aqadiyya. Imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamlinda, inakulinda wewe mwanadamu na kwenda kinyume, ukawa ni mtu ambaye umekwenda kinyume kifikra na kiitikadi, ukaacha misimamo ya Kiislamu, ukaacha mafundisho sahihi ya Uislamu, ukafata mafundisho na fikra zisizokuwa za Kiislamu asizotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ukawa ni mtu ambaye umekwenda kinyume na itikadi. Leo hii tupo katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao sasa unakwenda kwa kasi kubwa sana. Leo kuna akili mnemba ambapo kila mtu anapata anachokitaka kwa wakati mfupi sana. Ulimwengu umekuwa mpana zaidi, teknolojia imekuwa zaidi. Kwa hiyo kuna fikra nyingi zinakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, kuna mitazamo mingi inakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu. Lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakupelekea kuwa ni mtu mwenye kujilinda au kukulinda na hiyo mitazamo na fikra potofu na itikadi potofu zokuwa za Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, daiman kuwa na pupa, ihris daiman kuwa na pupa ya kumjua Mola wako. Elewa msingi huu mkubwa wa iman au nguzo za imani sita, ambapo ni nguzo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayehakiki, anayethibitisha nguzo hii atakuwa amemjua Mola wake mlezi, na atafanya ikhlas kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa katika maisha yake mutmain, ni mtu mwenye utulivu katika moyo na mwenye yakini katika moyo. Kwa hiyo tuwe na pupa wote ala taallumi hadha al-asl al-azim, tujifunze nguzo hii kubwa kabisa ambayo tumesema ndio msingi mkubwa wa nguzo hizi sita za iman, lakini tujifunze kuyafanyia kazi yale ambayo yanayoambatana na nguzo hii. Tumesema vitu vinne: kuamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini kwamba yeye ndiyo mlezi, ndiye aliyeumba, ndiye mwenye kuendesha mambo, ndiye mwenye kutoa riziki, kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba majina yao ni makamilifu, tusiyabadilishe wala tusiyaatilishe wala tusiyaweke mbali na imani zetu. Ndugu zangu, hakika tunapozungumzia masala haya ya iman billah, ambapo tumesema kwamba ni kitu muhimu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kumwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala imani ya kweli. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aipambe Imani na aifanye ni wenye kuipenda katika mioyo yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na mitazamo na fikra potofu ambazo zimeenea katika jamii. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie itikadi iliyokuwa sahihi na mafundisho yaliyokuwa sahihi aliyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa ujumla maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nguzo ya kwanza katika nguzo sita za iman. Biidhnillahi Ta'ala, katika kipindi kinachofuata tutaelezea nukta muhimu kabisa, wale ambao wamekwenda kinyume na mafundisho ya Uislam katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya